Kinachohitaji uthabiti, kinachohitaji uimara, kinachohitaji kukita mizizi, kinachohitaji uhusiano thabiti na Mungu, ndipo unaweza ukasimama imara na ukawa Mkristo mwema ambaye amesimamia imani hii tunayoisema imani katika Mungu Baba. Ukiona unafanya hayo, kama uko hapa na unafanya hayo, yaani ujue kabisa wewe humpendi Mungu. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu bila kumshukuru kwamba Mungu asante, nimeamka salama, hufai. Unampenda Mungu lakini ila kusema Mungu asante, nimeshinda salama, ukasali sala ukalala. Kina mama wengi ni wazuri, kwanza ukerewe. Ila tukitoka sala zetu tunalala kitandani kifudifudi, tunasali sala fupi tu. Na siku hizi tumeanza ukichaa. Baba, katika jina la Yesu. Hamjafundisha sisi kanisa Katoliki, si ndio? Wewe alikwambia nani? Sisi kanisa Katoliki lazima tuanze na ile ishara pale. Tunakumbuka uhusiano wa Mungu, uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wa mwanadamu na mwanadamu mwenzetu katika Utatu Mtakatifu. Tunakumbuka kazi ya msalaba, ndipo tunasali, ndipo tunaanza vitu vyetu. Tukimaliza tunamaliza katika hii ishara ya msalaba. Wewe unatulia tu, umelala kwa tumbo, Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa kama mashine. Tulia, tafakari sala yako, iwe ya utulivu, iwe ya moyo wa toba, iwe ya utulivu kabisa, si ndio jamani? Na sala tunayofundishwa ni ya yule mtoza ushuru aliyejipiga piga akasema, Mungu ni rehemu mimi mwenyewe. Hata kama umetoka kuungama leo, usifike nyumbani ukasema mimi nikifa naenda mbinguni kama mshale. Si rahisi hivyo, ila inawezekana kwenda mbinguni. Piga magoti, endelea kuomba, si ndio? Daima sisi ni wadhambi, daima hatujitegemei katika nguvu zetu. Baba Yohane wa 23 anasema tuna mashaka na nguvu zetu daima, lakini wakati mwingine tumekwama juu ya Mungu. Baba, tazama ulisema nikikutolea zaka utanibariki. Baba, nenda kabariki kazi yangu, nenda kabariki shughuli, nenda. Wewe usimkomandi Mungu, au sio jamani? Hivi baba yako unaweza ukamwambia hivyo babako tu, baba uliniambia nikija utanipa shamba, basi nipe shamba. Baba samahani, nakumbuka siku ile uliniambia utanipa shamba. Inawezekana nilichelewa, wakati mwingine nimekukosea, ndio maana nimekuja. Ningekuwa bado liko umeshaligawa. Umenielewa? Wewe nenda tu kwa Mungu kama kipepe. Kwa kanisa Katoliki tunafundishwa utulivu katika sala, unyenyekevu katika sala, moyo wa toba katika sala, sala ambayo tunainua uthabiti wetu kwa Mungu wetu, tukimsihi basi mastahili yetu atujalie yale aliyosema atatujalia, na tunamsihi atujalie. Hata kama umepata mshahara milioni 10 ukatoa zaka milioni 1 kamili, wala usimpigie kelele. Anatuambia Zaburi 24, dunia na vyote vijazavyo ni mali, dunia na wote wakao ndani yake ni mali. Na Kumbukumbu sura ya 8 aya ya ukianza ya 4 kuendelea, Mwenyezi anasema, Kumbukumbu sura ya 8 aya ya 4 kuendelea, anasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, utakapofanikiwa kondoo wako wakaongezeka, ng'ombe wako wakaongezeka, kila ulichonacho kikaongezeka. Usije ukasema ni kwa mkono wangu nimepata huu utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri ili alifanye agano lake imara. Mungu ni mwema. Kwa hiyo hata ukipata milioni 10 usiende huko kumbe nimeleta milioni 1 ya zaka, yaani bado ni vya Mungu. Hata hiyo zaka ni ya kwake na ile pesa iliyobaki ni ya kwake. Kwa hiyo tunamletea kwamba Baba, asante, mimi ni nani, umeniwezesha nimepata kipato hiki, katika vyako nimekutolea. Mfalme Daudi anasema, Mungu sisi ni nani na watu wako ni nani? Tazama vitu hivi vyote tumekutolea kwa moyo wa hiari, na vitu vyote hivi ni vyako, na katika vitu vyako tumekutolea wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ndugu yangu katika Kristo, tunapoongelea imani, na imani yetu sisi ya Mama Kanisa anayotufundisha ni imani ya utulivu, imani ya upole, imani ambayo ndani ianze ndio ionekane nje. Ukiwa na imani ya nje imekula kwako, wanasema vijana. Imani ya nje ni hatari, kwa sababu Mungu haangalii sura ya nje. Nakumbuka wakati Nabii Samuel, mtumishi wa Mungu Samuel anaenda kutafuta mfalme kwenye familia ya Yese, walikuja watoto wake wote 7, hata mmoja hakuwa anapakwa mafuta. Akasema hasira watoto wengine, ila na kamoja kadogo kekundu kekundu kanachunga, yaani wala Daudi hakufikiriwa anaweza akawa mfalme. Lakini Samuel akasema hatutakaa kula wala kunywa mpaka ameletwa. Akaletwa, analetwa Mungu akamwambia Samuel, huyu ndiye, akampaka Daudi mafuta. Na ndipo Mungu anamwambia Samuel, mimi sijawakubali hawa watu wengine kwa kuwa mimi Mungu siangalii kama mwanadamu angaliavyo, kwa kuwa mwanadamu anaangalia sura ya nje, bali mimi Bwana Yesu Kristo. Unasema usinipigie sasa hivi, niko nyumbani. Nitakupigia mimi. Na wajanja wanakuja anaweka simu hapo mezani. Kashamwambia nitakupigia, anaiweka mbona ina password. Anasema mimi namshukuru Mungu wangu. Mume wangu yani ni muwazi, hana mambo ya ajabu ajabu. Simu yake mpaka password najua. Wao wajanja. Wakati mwingine wako wanaofanya hivyo kweli, wakati mwingine yuko ambaye amepewa masharti, ole wako unipigie. Kwa hiyo utakapochomoka ukasema na nyumba ndogo yangu, yaani tayari ushaingia na wewe kwenye danger zone. Solution ni kuwa mwili mmoja. Ukiwa umehusiana na mtu mwingine tayari nyinyi mmeungana watu watatu. Yaani wewe, shetani na huyo. Usitegemee Mungu yuko wala mke wako. Mke wako yuko kama utarudi kwenye ule uhusiano, lakini katika ulimwengu wa kiroho utakapoenda kwenye uzinzi, Mungu hayuko wala Roho Mtakatifu, si ndio? Unakuwa ni mimi na yule mwanaume na shetani na malaika zake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unafanya hivyo, unaenda unaoga vizuri kabisa, usiogee sabuni ya kunukia, mke wako atajiuliza. Ukirudi unajifanya unaumwa kichwa, leo kichwa kinaniuma mke wangu, kumbe unaogopa hapa nikiulizwa tu sijui na mimi niingie kideleni inakuwaje? Unajifanya unaumwa, unameza dawa, nakwambia unalala kichwa kinakuuma. Kumbe umechoka. Sasa nifanyeje? Nifanye ninaumwa nilale. Asubuhi unakuja umekaa na mke wako. Sasa nisipopokea ataniuliza kwa nini sijapokea. Tuimbeni wote tuzipeleke. Na unapeleka sadaka kwa Mungu, si ndio? Ukimaliza sasa na wewe unaanza kwenda kupokea na wimbo mzuri tu wa kupokea, si ndio? Hatari, tusifanye hivyo. Tusizoelee nini jamani? Dhambi. Usifiche dhambi. Ukificha dhambi, jua umeshaharibu uhusiano na Mungu, na ule uharibifu ndio ulioficha unaendelea nao. Narudia, kuficha dhambi ni kuficha uhusiano mbovu ambao umeuanzisha ndani yako na shetani na unaendelea nao. Na kwa kuwa ni uhusiano mbovu na shetani unaendelea nao, hatari yake utakufa na utaenda na huyo shetani ambaye tumeanza uhusiano naye. Kutenda dhambi ni kumwasi Mungu. Yeye hemeni tu, mbona mnahema? Kila mtu ana la kwake. Na mimi na langu, hakuna ambaye akosei. Si ndio jamani? Sote tunatenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Lakini je, tutende dhambi kwa kuwa neema ya kutubu ipo? Mtume Paulo anasema la hasha. Wanaume, mbona umetoa macho kuliko pale mwanzo ulipoanza imani Katoliki? Nawagonga. Jamani, tuko pamoja. Lakini nini kinasisitizwa? Tuikimbie dhambi kabisa. Usizoelee dhambi, ni hatari sana. Na kutenda dhambi ni kama kumkumbatia shetani na kumbusu. Ni kama kutukana msalaba na fumbo la msalaba. Ni kama kutukana kazi aliyoifanya Kristo. Kwa hiyo tukatae hayo. Kristo anasema hivi, mkono wako ukikosea, ukate, uutupe. Ni aheri ukaja katika ufalme wa Mungu ukiwa huna mkono kuliko kwenda kwenye jehanamu ya moto na mikono yote miwili, kadhalika jicho na pua. Yesu anamaanisha hicho ambacho utakipata kizuri, lakini utakipata kwa sababu ya kutenda uovu. Afadhali ukikose, ubaki huna, ubaki tu maskini, labda una nyumba yako ndogo tu ya kawaida, kuliko upate utajiri alafu ukamkosea Mungu. Yaani wale wanaoenda Kariakoo, kuna wafanyakazi wa Kariakoo hapa? Kuna kastori kadogo, kaka mmoja rafiki yetu alienda Kariakoo, alikuwa anafanya biashara, ana kaduka kake kadogo sana. Kaambiwa, bwana wewe unataka utajiri? Akasema nataka. Unaweza masharti kidogo? Akasema kama ni kidogo naweza. Sio kwamba nitaondoka kwenye imani yangu. Alikuwa Katoliki. Akasema huwezi kuondoka, unabaki na imani yako. Story ya kweli hiyo kaka tumeongea naye na tumempa uzuri, ameenda kwa padri, sasa hivi amerudi kwenye uhusiano wake na Mungu. Yule kaka anatuambia alipoenda akapelekwa mkoa fulani. Yenyewe wenyewe mnajua kuna mikoa mabingwa hayo mambo. Akafika akaingizwa kwenye maagano bila kujua. Kwanza anakuingiza kwenye ndogo, hawakuingizi moja kwa moja ili ushtuke. Ndogo ndogo mpaka akajikuta sasa Kristo. Hiki kikaungua, hiki kikapotea, hiki kikafanya hivi, hiki kikafanya hivi. Ndio maana unaambiwa inakufaidia nini? Hakuna shetani atakayekuleta kwambie unafanikiwa. Yaani shetani atakuanzishia tu taratibu, kama kuku unamrusha mwindi mmoja, anakula unarusha mwingine hapa, si ndio? Anasogea unarusha mwingine hapa, mpaka kuku anafika unamshika. Ndio shetani anafanya hivyo. Kwa atakurushia ule wa mbali, atakupa kitu kidogo, unaingia. Kingine unaingia. Kingine, wakati huo anacheza na akili zako na fahamu zako. Akaambiwa usiende kanisani, anajua utasikiliza neno, ukienda usifanye hivi, usipokee kabisa. Yaani hilo ndo alimwambia katika vitu vya kufanya, usipokee. Ukipokea tu mali zako zinayeyuka. Kwa hiyo kaka alikuwa apokei jumuiya, haendi na kadhalika. Tuache hayo, tuachane na mali za kishetani, turudi kwa Mungu, tuendelee vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unaambiwa basi tumia akili yako, imani thabiti kwa Mungu na akili yako. Unapopelekwa pelekwa, unaambiwa tu tutaangalia kwa fundi, kwa nini hupati mtoto? Thubutu, sio fundi. Nenda, imeshindikana katika sala, katika hospitali na nini, baki hivyo, tafuta hata watoto wa kuadopt, chukua mtoto kaa naye. Wewe unaenda kwa mganga, kule unaenda kwa shetani kumwambia shetani nipe mtoto. Baadaye unasema, natamani mtoto wangu awe padri. Una product za kishetani, si ndio? Ni ashukuriwe Mungu kwamba maombi yakifanyika na sala walau yanatoka. Ndio maana watoto wengine unakuta hashikiki, yani ni mzuri, lakini ukija kuchunguza unagundua jinsi walipompata pia kulikuwa kuna changamoto. Tuko pamoja jamani. Shetani hawezi kukupa mali akakuachia uende nayo kwa Mungu. Akikupa ila ni ya kwake. Yaani jua hilo. Akikupa watoto ni wa kwake. Atawaandama tu kwa njia ya mawakala wake. Kwa hiyo tusifanye hayo. Kwa hiyo tumia akili katika mambo mengi. Nimalizie kabla sijaingia nini maana ya neno Katoliki. Akina mama tupo. Haya. Mnaoenda matembele ya pili, mikono juu. Amnyoshi. Ile ni imani nzuri tunaiheshimu kwa kuwa ni ya kwake na Mungu na ni mpango. Hakuna shida wala hatuingili wala hatuikashi. Ni imani kwa misingi yake na Mungu. Lakini sisi akina mama hata hapa nikichunguza hatuna tu muda. Yaani lazima utakuta kuna chumvi za upako, kuna mafuta ya upako, kuna sijui vitu gani vya upako. Uongo. Akina baba hawa hapa, wape karatasi watakwambia kwenye vidressing table vyetu. Tuna vichumvi vya upako, tuna olive oil za upako, tuna vitu vingi vya upako, mpaka sisi tuna funguo za mafanikio sisi za upako, tuna vitu vingi, na mbaya sana tunabeba watoto tunapeleka huko. Kule imani yao iko kwenye Biblia peke yao. Hawajajifunza hata habari ya Bikira Maria, si ndio? Watu wameanzisha kanisa mwenyewe, ana miaka 32. Hana historia ya Bikira Maria zaidi ya ile kwenye Biblia. Akisimama anaanza kusema alikuwa ni bahasha tu, Kristo kapita akaachana naye, mnamwabudu Bikira Maria. Ni yule si ni kahaba, yule ndio malkia anayetajwa si kwenye vitabu gani, ni kahaba mkuu. Anasema anachafuliwa, mnaabudu sanamu, unaenda na mtoto. Na huku mtoto akirudi kule anaangalia hivi picha ni kweli ni sanamu. Mtoto hajajifunza bado imani, unamyumbisha. Imani ya mtoto inakuwa kama disco light hizo za Christmas. Nyekundu, blue, njano, maana leo umepeleka sijui wapi, kesho umepeleka wapi, amesimamia Katoliki, bado hapo unamwambia mwenzangu imeshindikana, twende kwa mganga. Tukajaribu na upande. Mnasemaga tukajaribu upande wangapi? Si wawili upi? Tusiloge. Mtume Paulo alirudi siku moja akakasirika, akawaambia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Aliwapa imani nzuri kama sisi tulivyopewa na mababa zetu. Ila aliporudi, aliondoka akaenda, aliporudi akakuta wanaabudu miungu, wamekuwa ni wakorofi, wana uchafu wa kila namna. Wagalatia sura ya 3 aya ya kwanza. Alikasirika, lakini ngoja waulize, enyi Wagalatia msio na akili. Kwa hata sisi kuna wakati mababa zetu hawasemi tu, lakini wanatamani kutuambia, enyi waamini walei baadhi yenu ni nini? Nini mnafanya? Unasahau kwamba unalianzisha kanisa. Kwani wewe ukasimama ukasali novena, ukafanya mafungo, ukasali sala mbalimbali, ukasema jumuiya yetu tuanzishe vikundi tuwe tunasali jioni mara moja moja au mara mbili kwa wiki pamoja na ile sala ya Jumamosi. Mungu hatashuka. Haya. Imani, tumia akili jamani.